Mkurugenzi Mkuu Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani Zanzibar. Leo tupo hapa kwa ziara ya siku moja katika chuo cha Future kuja kuangalia jinsi ya uendeshaji wa mafunzo ya udereva, lakini pia na mafunzo ya wanafunzi ambao wanataka kusomea udereva, yani instructor course pamoja na wale wanafunzi wa kawaida. Ziara hii imetupa mwelekeo na tumepata fursa ya kubadilishana mawazo na mkurugenzi mkuu wa chuo hichi, na kuna mengi ya kujifunza kupitia chuo hichi. Na kwa upande wa vitu ambavyo tumejifunza ni jinsi ya usimamizi, lakini pia na ile commitment ya kusimamia mafunzo haya ya udereva kwa instructor, lakini na kwa wale wanafunzi wengine ambao wanaomba kwa klasi tofauti tofauti. Lakini pia katika mafunzo hayo najifunza kuwa na uzalendo, kwa sababu kwanza ajali zimekuwa nyingi na wengi wanachukulia kuwa na kuanzisha chuo ni kama business, lakini hii si business, ni just kuchukua jukumu kwa serikali, maanake wao vyuo wanaisaidia serikali kwenda kutimiza lile lengo la kupunguza ajali za barabarani kupitia ile jukumu la kusimamia usalama barabarani, yaani watu kutii sheria bila ya shuruti. Lakini nitoe wito kwa wale, kwa mfano kwa Zanzibar wote ambao wameanzisha hizi vyuo vya udereva kuja hapa kujifunza jinsi ya uendeshaji, usimamizi, kuwa na commitment ya zile shughuli zao, lakini pia kuwa makini pale wanapotoa leseni.
Ya kupata zile
Kwa hivyo na wao manake wachukue ile dhima ya kuwafundisha kwa makini na kuhakikisha kwamba yale mafunzo ambao wamewapa wale wanafunzi yanakidhi vile vigezo na wanatoa wanafunzi mahiri ili kuepusha janga hili la ajali za barabarani, uzembe, lakini pia kuwa na kupata market hata kwa nchi jirani kwamba na Tanzania tunaweza kutoa madereva bora waliokuwa makini na mahiri, kutumia fursa hii hapa hapa Tanzania na akawa mtu na maisha mazuri tu.
wanaweza